Naam, na tukielekea kwamba wakazi wa Mirera katika eneo bunge la Laikipia Mashariki walikuwa na matumaini mengi baada ya kuchimbwa kwa bwawa la Mirera ili kuwapa maji kwa matumizi ya nyumbani, kunyunyiza mimea yao maji pamoja na pia kwa matumizi ya mifugo. Lakini sasa hali si hali, kwani bwawa hilo sasa limekuwa hatari kwa usalama wao kwa kukosa uzio na wakazi hao hawawezi kuyachota maji. Sharon Nkonge anaeleza zaidi.
Bwawa hili ambalo lilitumia milioni 10 kujenga lilistahili kutumia ekari 18 lakini likajengwa kwenye ekari 2 pekee. Isitoshe, wanakandarasi waliojenga bwawa hilo hawakuweka ua, kwa hivyo kuhatarisha maisha ya watoto wanaopitia hapo wakienda shuleni. Mifugo pia huanguka katika bwawa hili wakitafuta maji.
Juzi ng'ombe ya mama moja ilikuwa imeanguka, tukatumia makaba nini kuvuta, na inakuwa ni very risky sana kwa sababu inahitaji fence.
Hata hatuoni ikitusaidia kwa sababu hii ni njia ya watoto wakitoka shule, ng'ombe zikija kunywa maji. Kwa hivyo hii dam ni kama wametuletea madhara kwa hii nini, hata kama wametengeneza.
Sasa wakazi hao wameomba serikali kuingilia kati, wakikashifu vikali swala la kuweka kando mchango uliotumia kujenga bwawa hili, wakisema kuwa utaweza kurudi ndani na kujaza bwawa hili kama hapo awali.
Alimwaga kwa area ya dam mahali Setra alikuwa amewasha ni nini, ndio njia ya kuleta maji hapo, ndio walirudisha mchanga, ndio nini kosi yao isiende juu.
Kana ikienda after 1 years ama 2 years, hii itarudi venye ilikuwa.
Wakazi hawa sasa wanalalamika kuwa watumii bwawa hili kwa ukulima kama walivyotarajia kwa kukosa mabomba ya kusafirisha maji.
Nataka serikali tusaidie ya county at least waweke pipes, watu wadistributie maji waanze kulima irrigation ili tuweze kusaidia community.
Lengo kuu la bwawa hili lilikuwa kuwasaidia wakazi hawa Mirera na mifugo wao kutokana na shida ya maji eneo hili, lakini sasa limegeuka na kukua maafa na wanaomba serikali husika kuingilia kati. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.